Zile mlipora kwa maofisi ya serikali, yule Suti Kombo, yule mkabila, yule mtu alifurushwa kwa ofisi kwa kushindwa na kazi. Kazi yake leo ni matusi, ni uchochezi, ni mambo ya kutabiri vifo na maafa ya Wakenya, akitabiri maovu sababu ako na hasira. Tunataka tuwaambie, wewe ukiwa kwa ofisi kubwa ulitumia pesa zenye ulikuwa napata kutajirisha wewe mwenyewe, bibi yako na watoto wako wawili. Wachana na sisi tukitumia pesa zetu kuboresha maisha ya mama wa kawaida, mama mboga, kijana wa bodaboda, vile tuliwaahidi. Na isikuume sababu pesa sio yako na sio ya Dorcas. Hatukuja kuambia utoe ya Dorcas utupe, si ndio? Sisi tuendelee na hii kazi, wao waendelee na uchochezi. Umeona wamekosa plan, ati sasa mpaka wanaenda kupanga mbunge kama mimi ajiteke nyara, aende alale kwa lodging na mrembo, afanye ile mambo amefanya usiku mzima, sababu amechoka asubuhi, atoke aende alale kwa shamba ya kahawa, ati alafu aseme ameshikwa. Mambo tu ya uchochezi ya upuzi. Si wale ni watu wajinga jameni? Sisi tusonge na hii timu ya maendeleo. Bas, mimi nimekuja pia na sababu huyu Titmas ni rafiki yangu na ni mtu ya bidii pia, nimemletea shilingi nusu milioni ya wamama wa hapa Kimilili na watu ya biashara. Tuendelee tusiendelee? Asante. Nikirudi huko Kikuyu niwaambie hapa Bungoma mko gangare, muko na Didmas, muko na gavana wetu, muko na William Ruto. Hebu nione salamu ya William Ruto, ya William Ruto. Mimi nikisikiza Eugene huko, oh, huyo Eunice, nikisikiza Eunice nasikia anasema ati one term. Mnamsikia? Nyinyi muko term ngapi ya William Ruto? Ati Bungoma mnasema ya William Ruto ni ngapi? Ati ni ngapi? 10. Bila breaks. Kazi bila breaks. Hii ya empowerment iendelee bila breaks. Ya ujenzi wa masoko iendelee. Ya ujenzi wa barabara iendelee. Two term. 10 break. Kazi break. So nikiongea na rais jioni nimwambie watu wa Kamukuywa wamesema ni tu, ati mmesema ni, hebu nione watu ya tutam, Kamukuywa, Kamukuywa, Kamukuywa. Asante.